Waziri Aden Duale.
Bismillah.
Bwana Waziri, pole sana, lakini kabla hujazungumza nimepewa jukumu la zuri kabisa la kukuvesha kofia.
Bismillah.
Kwa hivyo nakuomba uko yako ulionayo.
Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Mheshimiwa ndugu yangu, rafiki yangu, gavana wa jimbo la Mombasa, dada yangu Amina, mjumbe wa hapa Malindi, viongozi wa County Assembly ya Malindi, Kilifi County, viongozi wa dini ambao waliko hapa, wazee wetu ambao walikuwa wajumbe enzi sisi tulikuwa watoto wa shule. I am so happy to see Mheshimiwa Said Ahmed. I am very happy to see. I always see his children. But today I have taken a photo and I'm going to show it to the president. We pray for you. And mjumbe wetu wa zamani wa Malindi, chairman na wakurugenzi wa hii orphanage na hii shule, wamama wetu, watoto wetu, assalamu alaikum. Mashaallah. Nafikiri mimi nimekuja kama kawaida yangu, na kama sijaendelea, ule mzee amenivalisha kofia, mimi nimemwona leo mara ya kwanza, lakini ni mzee ambaye nilitamani kumwona. Kwa sababu gani? Huyu mzee ametupatia msichana anaitwa Sumeya. Sisi Waislamu viongozi tuko Nairobi, ambaye si watu wa Malindi. Nataka hapa niseme mzee, you have given us a daughter of an Islamic model. Nikiulizwa mimi kama kiongozi, unataka wasichana wa Kiislamu unataka wafuate nani na wakae kama nani? Mimi nitasema wakae kama Sumeya. Takbir! Kwa sababu kama ni kusoma amesoma. But Sumeya has lived, has portrayed that what is said in the Quran and in the Sunnah of Mtume sallallahu alaihi wasallam of how a Muslim woman should be. We are very proud of you. You have given the Ummah a very good lady. I didn't know you are the father. And ask her, we have known Sumeya for many, many years. Mimi na viongozi wengine Waislamu wa Nairobi. Yes, and Mheshimiwa Abdul Samad, when he was the Public Accounts Committee, Public Investment Committee chair, he used to audit her accounts. If it is the best CEO, she was the best CEO. If it is somebody our small daughters should emulate, it's Sumeya. So I'm happy this meeting. Na nafikiri tumekuja kuchanga. Na unajua kila mahali nilipitia misikiti hapa, masjid ambayo mnajenga nzuri sana. Na tukapitia shule ambayo ndugu yangu Farid anatengeneza, na tumeamua hiyo shule itakuwa inshallah kama Sheikh Khalifa.
Tutaleta walimu wazuri, tutajenga vizuri ili watoto wetu waepuke na maneno ya drugs, waepuke na maneno mengine ya radicalization, ili tupate hapa Malindi, Lamu, Mombasa. Ukiangalia historia ya the Muslim community in Kenya, wale maprofesa, wale viongozi wa zamani 50s and 60s, they were from Malindi, from Lamu and from Mombasa, mainly Malindi and Lamu. Lakini unaona wakati hii ama wakati huu hiyo trend imebadilika, sababu watoto wetu wamekuwa victims of the current environment. Na kila mzazi, mliona ule msichana alikuwa anasoma aya za Quran. At that age, msichana akivalishwa hijab, huyo hawezi kuacha hijab. Lakini ukiwacha msichana wako akue 14, 15, 16, 17, ndio unamwambia avae hijab, hawezi kuvaa hijab. Lazima avalishwe hijab akiwa miaka 2, miaka 3. She must get used to it. And we have, usikuwe na apology. Ukiwa dada Muislamu, don't be apologetic about the hijab, kwa sababu maneno ya dunia itakuja baadaye, lakini maneno ya dini ndio inakuwa ichukue mstari ya mbele. Na mnajua maneno ya orphans, mayatima. You know the history of yatima in the Holy Quran, in the Sunnah of our Prophet. Unaambiwa hata yatima akiwa amelala usingizini, you are not supposed to wake him or her up for food. Na mimi huyu Abdulswamad, huyu governor wa Mombasa, ni rafiki yangu wa miaka mingi sana, and he's a very true leader. Huyu hata akiwa opposition na nini, mimi nikiwa majority leader, nilikuwa nimeweka kahawa nzuri na tende katika ofisi yangu. Sasa I knew that was only one of the good things. Abdulswamad hawezi kukosa kupitia ofisi yangu. Na Abdulswamad used to always tell you about issues ya community, issues ya watu wa chini, and is a true reflection of his dad. Aliniambia baba yake alianzisha hapa, hakukosa hata mwaka moja kuja hapa mpaka siku ile ameaga. And I told him, hii maneno mengine yote wewe wachana naye. Sasa umepewa masuhulia. You have a responsibility. Ile shida Kenya tuko naye ni wewe ukiwa MCA, wewe ukiwa mjumbe, wewe ukiwa senator, wewe ukiwa governor, wewe ukiwa waziri, wewe ukiwa PS na wewe ukiwa rais na makamu wa rais, uko na jukumu kubwa kushinda wale ambaye uliwashinda katika uchaguzi. Wale wanangojea 2027 wakuja wasimame na wewe, lakini wewe Mwenyezi Mungu ndiye alikupa hiyo kiti kupitia kura ya wananchi, na Mwenyezi Mungu anataka uitumikie hiyo umma, wakiwa Waislamu, wakiwa Wakristo, watumikie kwa haki, ulinde mali yao, ulinde maisha yao, usikuwe na ile ulimi ya fitna, ulete watu pamoja, usitenganishe watu. That is what leadership is all about. Na ndio sasa tunasema kila mtu ambaye amechaguliwa sasa ni wakati wa kufanyia kazi, wananchi wetu. Na leo inshallah tunataka tuchange. Tusipofika ile kiwango tunataka, mimi na Abdulswamad na rais na makamu wa rais na Farid na viongozi wengine tuko tayari kurudi hapa mpaka hiyo wakfu iwe successful. Ya mwisho, Mwenyezi Mungu Akikupatia mali ni mtihani, anakuangalia kama hiyo mali yake utaitumia kwa njia ambaye yeye anapenda. Utatoa hiyo mali yako kujenga masjid, utatumia hiyo mali kusaidia yatima, utatumia hiyo mali kusaidia maskini, utatumia hiyo mali kuwalipia watoto shule. So the wealth that Allah has given you unaangaliwa kwa sababu wewe hukuhonga Mwenyezi Mungu. Mwingine amemkataza, wewe amekupatia. Mwenyezi Mungu akikupatia afya pia ni mtihani. Lazima hiyo ukiwa uko na afya, lazima uitumie kwa sawa, uende msikiti, uendelee kusaidia watu. Hata hiyo mwili unapewa na hiyo afya, you cannot use it for something which Allah does not allow. So mimi nataka niombe Waislamu na wale wako na mali, tafadhali tunawaomba mtumie fursa hiyo na hiyo mali kusaidia wakfu kama hii. Juzi mlisikia mimi na Abdulsamad tulipitisha ile sheria ya Waqf Commission. Juzi tulikuwa na iftar Nairobi, rais ametoa amri, amesema anamwambia Attorney General hiyo commission iwe in place na waanze kufanya kazi within 2 months. Na kwa sababu sisi Waislamu viongozi na Islamic organizations ndio wanatakikana wakae chini wachague watu 8 ambaye wako na experience, wako na uwezo, wako na elimu ya kurun the Waqf Commission. Na rais yeye atachagua kiongozi ama chairman katika jamii ya Waislamu ambaye atakuwa akiwa kiongozi wale Waqf Commission. So inshallah in the next 2 months we shall have the Waqf Commission up and running, ili hata wale wana pesa yao ya zaka wanaweza kuweka katika hiyo Waqf Commission ili kusaidia jamii, kusaidia kwa upande wa elimu, afya na kujenga nyumba ya Mungu masjid, na kusaidia mayatima na wale ambaye wanahitaji. Leo nimeambiwa hapa kuna watu wanaitwa Warma ambaye wanakuja kwa borehole hata ya misikiti, wanang'oa equipments, wanavunja, wanasumbua sana watu. Mimi niliongea na huyo CEO ya hiyo Warma na ni Muislamu, na nikamwambia imekuwaje unakubali wafanyikazi wako wanakuja kwa nyumba ya Mungu masjid na wanatoa hiyo borehole na hiyo equipment? Na ametoa amri saa hizi, amesema kuna manyumba na misikiti karibu 10 zimefanyiwa hivyo, na ametoa amri wale wafanyikazi wake warudi wa install hizo pumps na hizo vitu kwa wakati wa siku wiki 2 ijayo. So viongozi, na Amina usikubali. Unajua Amina, wewe ni mheshimiwa mpya, wacha nikufundishe maneno vile hii inafanyika. Mimi nilikuwa hiyo bunge miaka 20. Kila siku hiyo bunge jioni wewe unasimama unaongea juu ya watu yako ya Malindi, unasema Warma wanafanya hivi, polisi wanafanya hivi, mtu wa county commissioner hafanyi hivi. Ukisema hivyo kwa bunge, ndio waziri anahusika, anasikia, ndio serikali inasikia. So those of you who are leaders, Amina, take your opportunity. And that's why kuna msichana wa hapa ambaye ni mjumbe wa Lamu, ni Lamu East, Ruweida. Ruweida ni wa Lamu East ama Lamu West? Lamu East. Mimi nataka muombeeni huyo Ruweida, Captain Ruweida. Alikuwa na mimi katika bunge. Ikifika saa 8:30 na amesema atakubali, ndio huyu Ruweida ameshika microphone. She is one of the ladies who brought the highest number of questions, statements, petitions concerning her people in the last parliament. And I think that's why the people of Lamu East wamempatia nafasi kwa mjumbe wao. Na bado mimi naangalia bunge. Nikipata nafasi, Bado niko kwa ile WhatsApp group ya bunge, nasikianga wakisema nini. So Amina, you must speak for your people. You never go wrong. Na mahali umeona imekuwa ngumu, wewe kuja kwangu. Mimi nitakusaidia. Achana na maneno ya opposition. Opposition will not help you. I am telling you. Mimi niliingia bunge kwa ODM. Let me tell you the truth. Mimi niliingia 2007, niliingia ODM 2007. Nilikuwa mfuasi sugu wa Mheshimiwa Raila Odinga. Muulizeni. Hiyo mwaka tulileta viti 11 North Eastern. Nikakuwa assistant minister ile serikali ya nusu mkate. Lakini baada ya miaka 2 mimi niliwachana na ODM. Mimi nikashikana na Kibaki. Niliona ili watu wa Garissa wapate maendeleo, mimi wacha nikae na huyu Kibaki. Baada ya Kibaki nikajua ile password ya kwenda kwa serikali. Ile password mimi nikapata, mimi na huyu Ruto tukamangamanga, tukamangamanga, huyu rais, tukashikana na Uhuru Kenyatta, baadaye alituruka. Tukapatana na Uhuru Kenyatta, tukaingia serikali, Ruto akakuwa makamu wa rais, mimi nikakuwa majority leader. Tukakaa hivi, Uhuru akajaribu kutuchenga. Nilimwambia Abdulsamad, Uhuru ako wapi sasa? Sasa bado anadanganya wale ambaye hakupatia hawa. Si alikuwa amesema atawafanya rais. Kabila lake haikupigia kura Mheshimiwa Rais Raila. Kabila la Uhuru, Wakikuyu walipigia Ruto. What am I coming to say to Amina and the other leaders? Ukikuwa kiongozi umechaguliwa, kazi yako ni kutafuta njia ya kusaidia watu wako, na hiyo inapatikana kwa serikali. Because baada ya miaka 5 hawatakuambia hapana, wewe ulipiga maandamano, wewe ulienda hivi, wewe ulikuwa, wanakuambia ulitufanyia nini. Mimi naongea hapa, nilichaguliwa mara 4 na nilichaguliwa na vyama tofauti 4. Niliingia na ODM, nikaingia URP, nikaingia Jubilee, nikachaguliwa UDA. Sababu watu wangu walikuwa wananichagua sababu ya maendeleo. Ndio huyo hata Abdisamad. Huyu governor alipata governor because the people of Mvita, watu wa Mombasa walipoona what he has done in Mvita, wakasema huyu tukimpatia nafasi. So Amina, si mimi peke yangu, hata ofisi ya rais iko wazi kwako. Wewe asubuhi usilale na usibague. Watu wa Malindi wote ni watu wako, wale walikupigia kura, wale hawajakupigia kura. Today God has given you an opportunity, and because I know you before you became an MP, you have the capacity and the talent to lead the people of Malindi. I am so proud of you. Na ameingia katika wale wamama Waislamu ambayo wamechaguliwa from constituency. 15 years ago hakuwa na msichana Muislamu amechaguliwa constituency, mnajua? Lakini sasa wako wengi, wako huyu, wako Ruweida, wako wengi katika bunge. So asanteni sana, sitaki niwachokeshe. Tafadhali tutoe pesa, hata ni kidogo, 1,000, 2,000, ili tupate target. So tuanze kutoa. Misikiti tuanze.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.